Ni mchezo kukamilisha ratiba kufuzu kombe la dunia mwakani 2026, yes, ambapo moja kwa moja mchezo mkali kati ya timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba, ambapo wao watakwenda kukaribisha timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Kumbuka ni ponge moja la mechi ambapo utakwenda kushuhudia big match kweli kweli. Ikumbukwe kwa upande wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, wao wanaingia tayari hakikisha kwamba hawatafuzu kuelekea katika michuano ya kombe la dunia mwakani, ambapo ni nafasi kubwa kwenda kufuzu ni timu ya taifa ya Ivory Coast pamoja na timu ya taifa ya Gabon. Hawa wana nafasi kubwa kwa kweli, lakini kuanzia Gambia, Burundi, Harambee Stars ya Kenya pamoja na visiwa vya Shelisheli, wao tayari moja kwa moja hawatafuzu, yes, kuelekea katika mashindano haya, hususan kutoka katika kundi hili, kundi F. Kumbuka sasa ni kitendo cha kuweka rekodi tu moja kwa moja. Msimu huu mambo yamekuwa magumu, basi katika mashindano yanaweza kufuata huenda hali ikawa tofauti na kufanya timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars ama Burundi Intamba Murugamba kwenda kufuzu katika mashindano hayo katika misimu inayoweza kufuata. Kwa moja kwa moja kwa upande hao wamekutana mara tatu, yes, wamekutana mara tatu kwa mechi za hivi karibuni, ambapo timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars wao wameshinda mara moja, wakienda sare mara mbili, huku timu ya taifa ya Burundi katika michezo yake mitatu ya mwisho hawajaweza kupata ushindi wowote katika hususan mashindano haya. Kumbuka moja kwa moja mara ya mwisho walikutana tarehe 7, yes, walikutana tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2024 wakaenda sare ya bao 1-1. Goli alifungwa na Duke Abuya alikipiga ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Africa kwa hivi sasa dakika ya 72 kabla ya Abdullahi Said kumaliza mchezo huo kwa kusawazisha bao dakika ya 85. Kumbuka uwanja ulipigwa katika uwanja wa Bingu National Stadium Lilongwe nchini Malawi, na refari alikuwa ni Jean Ouattara kutoka Burkina Faso. Kwa hiyo huo ndio mara ya mwisho walipoweza kukutana. Yes, moja kwa moja kumbuka kikosi kilikuwa kama vile Matasi golini, Onyango kulia, Omar kushoto, Omurwa na Anyembe katikati.